Sallallahu alaihi wasallam. Lakini pili, nitumie fursa hii kuwashukuru vijana wetu baada ya kusikia mnahitajika, mkaamua kupiga masafa, wengine kutoka viwanja vya Madui, wengine Ngokolo, wengine Ndala, wengine Mwasele, mkaona hapana, acha twende tukasikie nini tunachoitiwa. Ninakushukuruni kwa hilo mlilolifanya, lakini dua yetu kwenu, Mwenyezi Mungu awaongoze katika njia ya haki na awafanikishie vizuri katika masomo yenu. Tulikuwa tunafahamiana kijijini mjini, si ndivyo? Tulikuwa tunafahamiana kijijini mjini. Ukiona nimepita na kanzu, huyu anawezekana kama mahali sawa. Niliwahi kumuona mahala fulani huyu, hivyo hivyo tu, lakini niliona nina wajibu, kwa nafasi yangu, baada ya kutafakari na kujifunza kupitia kwa wenzangu wale naokoza nao wasiokuwa madhehebu ya Kiislamu, namna wanavyojali vijana wao wanaosoma mashuleni kwa kuwakusanya na kwa kuwapa njia mbalimbali za kufanikiwa na kuandalia mazingira mbalimbali ya kufanikisha katika mambo yao. Hilo jambo kwa sisi Waislamu bado hatujalifanya. Nafikiri ndio mara ya kwanza. Mmezoea kukutana kwa mambo ya kitamsia tamsia, au Islamic panel sio waite, sio kwa jambo gani kama mmewahi kuwaita, lakini kwa sisi kama viongozi wa dini kuwaita kama vijana wetu kuweza kuzungumza na nyinyi, hilo jambo hatukujaliwa kulifanya. Lakini Mwenyezi Mungu ametupa ilham, tukakumbuka kwamba tuna vijana wetu wanaosoma mashuleni. Vijana wetu hawa wanasoma mashuleni, baada ya kutoka madrasani kwao, wengine walikuwa wakisoma madrasa, baada ya kuanza form 1 tuna madrasa wakaacha. Kwa hiyo mkajikuta nyinyi ni watu wa shule, shule nyumbani, nyumbani shule, shule nyumbani. Lakini kama Waislamu, vijana wa Kiislamu, mlikuwa hamna kitu maalum kinachowakutanisha kama vijana wa Kiislamu, mkapata mawazo mbadala wa yale ambayo mliofanya nini, mlikuwa mkiyazoea. Sasa tumekuiteni tukiwa tuna imani kwamba ni mmeingia kwenye daraja ya kwanza kuwa wasomi. Sawa? Mmeingia kwenye daraja ya kwanza kuwa nani? Wasomi. Inabidi tuzungumze na nyinyi kuwaambia ile mambo ya kisomi kisomi yale. Sawa? Kwa hiyo sisi tutazungumza na nyinyi mambo ya kialifu ile alifu alifu bebe. Haya, mtatoka hapa tutadharau ndio tumeitwa mambo kama haya, mambo ya alifu. Lakini tunazungumza na nyinyi sasa mambo ya kiusomi usomi. Nikisema mambo ya kiusomi usomi, naamini haya nitakayozungumza na nyinyi yatawapa mwanga mpya wa kuona kuanzia sasa nyinyi kama vijana muwe na mwelekeo upi sasa kama vijana wa Kiislamu, muwe sasa na mwelekeo upi katika kujua mna uwajibu upi katika dini yenu. Sawa? Mambo makuu ngapi? Kuanzia sasa mtakuwa mna dira ipi ya kujitambua nyinyi kama vijana wa Kiislamu mliopo mashuleni, lakini pili, mtajitambua vipi kama vijana wa Kiislamu katika kutambua Uislamu wenu na kushiriki katika mambo ya dini yenu. Vijana wenzenu wasiokuwa wa Kiislamu Siku za Jumamosi, Jumapili kuna Sunday schools ambazo ikifika Jumamosi, Jumapili, wa Jumamosi watu wa Sabato wanakwenda kupata mafunzo, na magharibi mengine siku ya Jumapili wanakwenda kupata nini? Mafunzo pamoja na shule. Lakini kanisa limewatengea mfumo maalum ya kumwandaa kijana huyu juu ya Ukristo wake. Sawa, hata kama ataendelea kusoma huko, lakini ajitambue kama ni kijana nini wa Kikristo na ajue wajibu wake kama kijana nini wa Kikristo katika Ukristo wake. Hilo sisi bado hatujafanya nini, hatujalifanya, kwamba mpate fursa na nyinyi vijana wasomi wa sekondari katika manispaa yetu hii kupata muda wa kuwakusanya pamoja kama vijana wa Kiislamu kwa lengo la kuwaelekeza kuhusu Uislamu wenu na namna mtakavyofanya katika Uislamu wenu. Hilo jambo halijawahi kufanyika. Matarajio yangu mimi nilitaraji leo hii tunaweza tukakosa hata mahala pa kukaa, nikafikiri kwamba ipo haja sasa wakija ama bwana tuingie kule msikitini kwenye nafasi kubwa. Ninaamini Bwana Mashango amefanya kazi kubwa ya kutoa mwaliko. Uwepo wenu nyinyi hapa unanipa jibu kwamba kazi aliifanya kwa juhudi kubwa. Tena Sheikh Zaidi akamwambia, tunaomba utuambie gharama za mialiko zitakuwa kiasi gani, labda anunuliwe hata nini vocha ili aweze kuwasiliana na kila mmoja. Akasema hapana, mimi suala la mawasiliano niacheni mimi mwenyewe, nitafanya mimi mwenyewe. Kwa hiyo kuwepo kwenu nyinyi leo, ninajua Mashango alifanya hiyo kazi, lakini hapa tu tayari tunapata nini kipimo cha kujielewa kwa mazingira haya. Nyinyi kama vijana wa Kiislamu, kwa matukio haya, kwa tukio hili tunapata picha hivi. Maana yake ni kwamba hatujawa na mwamko wa kuelewa na kujitambua sisi ni kina nani na tuna wajibu gani. Leo hapa ingekuwa ni afisa elimu taaluma angesema ninahitaji kuonana na vijana wote, ina maana kila mmoja angeaga nyumbani, tumeitwa na afisa elimu taaluma sekondari, ana kikao na wanafunzi wa shule za nini za sekondari. Ina maana watu wote kufanya nini, wangeitika. Vijana wenzenu wa Kikristo wanapoitwa kanisani na viongozi wao wa kanisa, mchungaji au padri au askofu, huwa wanaona heshima, wamethaminiwa. Yaani wewe kuitwa na kiongozi wako wa dini lazima ulete hisia kwamba nilifanya nini, nimethaminiwa. Kwa nini niwe mimi? Sijui mnanielewa vizuri nyinyi wasomi, mnanielewa vizuri anazungumza. Wenzenu wakiitwa kwenye taasisi za dini, wakisikia tu mchungaji anawaita vijana wote wa KKKT siku fulani atakuonana nao, wakisikia askofu wa AIC anawaita vijana wa Kikristo wa AIC, vijana wa Roman Catholic wakisikia padri anawaita vijana wanaosoma kama wa Roman Catholic, huwa wanaona heshima kubwa na wanawaambia wazazi wao kwamba siku fulani baba paroko ametuita, baba askofu ametuita, baba mchungaji fulani nini ametuita. Siku hiyo hata baba na mama hawapangi kazi zozote kwa vijana wao, huwa wanawahamasisha wajiandae ili mapema wakamsikie baba paroko anasema nini, padri anasema nini, mchungaji anasema nini, askofu anasema nini. Lakini vijana wa Kiislamu kuitwa na shekhe wao hawaoni kwamba kwao ni heshima, wanaona watatuambia nini. Maana yake ni kwamba mmefikia katika hatua ya kuona sasa nyinyi kwa upande wa Uislamu hamuhitaji tena ongezeko lingine lolote la kushauriwa au kuambiwa kitu chochote. Lakini kwa kuwa ndiyo mwanzo, haikuwa tabia, ninaamini kwa mwanzo huu nyinyi mtakapotoka hapa mna uwezo wa kwenda kuzungumza na wenzenu, bwana, tuliitwa Jumamosi na shehe pale Simba, ujumbe uliupata? Ndio, mbona sikukuona? Kuna wengine wanakuja, mbona sijakuona? Umsikie atakuwa na kauli ipi? Lengo langu la kuwaita ni kuwataka ninyi wasomi ambao ndio tunataraji baadaye Mwenyezi Mungu akiwapa umri ndio mtakayekuwa Waislamu wa baada ya sisi kuondoka katika mgongo huu wa ardhi, sivyo? Nyinyi ndio mnatarajiwa kuwa kina baba wa watoto wa Kiislamu hapo baadaye, na nyinyi ndio mnatarajiwa kuwa kina mama watoto wa Kiislamu hapo baadaye, ndivyo sivyo? Tukiwa na uhai ile linaepukika, eh? Tukiwa na uhai linaepukika nyinyi kuitwa kina baba? Tukiwa tuna uhai linaepukika nyinyi kuitwa kina mama? Kwa hiyo nyinyi tunawatarajia kuwa ndio kizazi kipya cha dini ya nini? Ya Uislamu. Na kama ndio kizazi kipya cha dini ya Uislamu, kama msipoandaliwa kuwa wazazi bora, msipoandaliwa kuwa waumini bora, mnataraji huko mbele ya safari Uislamu wenu utakuwa imara? Matokeo yake yatakuwa ndio hayo. Bwana Mashango, Mungu anampa uwezo, anamjalia, anapata ajira, anapata fedha, badala ya kusema amuoe binti wa Kiislamu msomi mwenzake, anakwenda kumtafuta binti wa Kiislamu, binti wa Kikristo aliyesoma naye. Si unaona ni vitu viwili tofauti? Amesoma na mabinti wa Kiislamu, Waislamu wenzake wengi, lakini kapata ajira na ana nafasi nzuri. Badala ya kumtafuta binti wa Kiislamu aliyesoma naye akawa mke wake, anakwenda kumtafuta binti aliyesoma naye ambaye sio wa Kiislamu. Hiyo ni kwa sababu ya kuto kujielewa na kukosa maandalizi. Au binti wa Kiislamu anaweza asikubali kuolewa na kijana wa Kiislamu aliyesoma naye, akakubali kwenda kuishi na kijana asiyokuwa Muislamu kwa sababu ya nini? Amesoma naye. Haya mambo nazungumza yapo. Unakutana na binti wa Kiislamu, wengine ni wanafunzi wetu tuliofundisha hapa. Unakuta wa vipi? Ah, mimi niko Iringa. Na mwanao anaitwa nani huyu? Unakuta amebeba mtoto. Huyo mtoto anaitwa nani? Anaitwa Amos. Sasa wewe Mariam, mtoto Amos inakuwaje? Ah, mimi niliolewa na Mkristo. Mtu anasema niliolewa na nani? Kuna ndoa ya Muislamu na Mkristo. Haya yanatokea kwa sababu ya watu kukosa nini? Maandalizi. Kukosa maandalizi. Kwa hiyo mnakuwa katika malezi ya kuto kujitambua. Na sisi lengo letu sasa ni kutaka vijana wote wa Kiislamu kwa kadri Mwenyezi Mungu atatupa uhai na kadri Mwenyezi Mungu atakutupa nafasi, tunahitaji tuanze sasa mwanzo mpya wa kupata fursa kwa tunakutana mara kwa mara, tunazungumza na kubadilishana nini mawazo, ili tupate way forward. Ni nini maana yake? Na
Mwangaza maendeleo.
nimepatia ya kwa msinione nimevaa kanzu hapa shehe kusema way forward, nikaona nafahamu fahamu na mimi wanashiriki nasikia way forward. Tunataka tupate hilo.
Kila kijana wa Kiislamu awe na nini? Na mwangaza na mtazamo mpya katika maisha yake, ajitambue. Sawa? Mungu akijalia nyinyi mkaishi Shinyanga hii hii, kama msitoke kwenda mahala popote, maana nimezaliwa hapa, mkiishi hapa Shinyanga, nyinyi ndio mtakuwa watoto wa mjini. Baadaye mtakuja kuwa vijana nini? Wa mjini. Halafu mtakuja kuwa wazee wa nini? Wa mjini. Mkiwa kama watoto wa mjini, vijana wa mjini, hatimaye wazee wa nini? Wa mjini. Kina dada wa mjini, hatimaye kina mama wa mjini, hatimaye kina bibi wa mjini. Huu mji wetu wa Shinyanga kwa namna ulivyo, nyinyi mtapofikia hatua kuwa wazazi wakati sisi hatupo, mnaweza mkaleta mapinduzi yepi, mabadiliko yepi ya watu kujitambua kuhusu dini yao na maisha yao Waislamu kwa ujumla. Je, nyinyi kama mliwahi kusoma madrasa, Mungu akijalia mkaanza kuitwa kina baba fulani na mkaitwa kina mama fulani, watoto wenu watasoma madrasa? Kwa sababu kati yenu nyinyi kuna wale wamekuzwa na makuzi ya kuanzia chekechea, baada ya chekechea anaingia kwenye mafunzo nini ya nasari 1, mara nasari 2, mara primary, na yuko boarding huko mpaka anamaliza. Anatarajia yule mwalimu anakuja kwenye vipindi vya dini, sio Ijumaa, sio na Jumaa ngapi, ndio amfundishe Uislamu wake. Ni kweli tunaweza tukafaulu kwa njia hiyo? Na hatuwezi kufaulu. Kwa hiyo kwa hatua ya awali tumeona tuwaite, tuseme na nyinyi, tuseme na nani? Na nyinyi. Sisi uwezo, nafasi nilionayo, ninao uwezo wa kuwakusanya pamoja, nikawatafuta watu wa kuja kuwapa, kuwasaidia katika mambo yenu nini ya kitaaluma. Uwezo huo ninao wa kuwakusanya wote kwa pamoja, nikawatafutia na watu wakaja kuwasaidia katika masuala nini ya kitaaluma. Wakati mnaendelea na mambo ya kitaaluma, na siku moja moja tunakuja kwenye mambo ya dini. Ibada ni nini? Tahara ni nini? Namna gani utashika udhu? Namna gani utajitayarisha josho? Kuna wengine hapo nje nafikiri hawajui namna gani utamwabudu Mungu wako. Msiwe wageni, tunahitaji msije kuwa wageni katika dini yenu. Ifikie hatua wakati mmekuwa watu mnaojitegemea, halafu yanatokea mambo yanayohusu dini yenu, halafu mnajikuta kwamba hamna uwenyeji na mambo hayo. Matokeo yake nyinyi na vijana wasiokuwa Kiislamu na mabinti wasiokuwa Kiislamu katika masuala ya kidunia na masuala ya kiroho, wote mnafanya mambo ya namna moja. Ndio pale tafikia hatua mnakwenda mahala mtakaa, wenzenu wanajitambua, wakikutana mahala hawafanyi jambo lolote kwanza mpaka wamefanya nini? Maombi. Nyinyi mkikutana hamna cha nini? Cha maombi. Mtakuja kuona wenzenu kimepikwa chakula pale shuleni, kwa wale waliokula mashuleni, anapewa chakula chake, sahani lake, na kama mahala anaanza anakula. Wewe unanao unaweza kufanya nini? Kutupia. Huna unachokifanya, ni kuto kujitambua. Wengine hata wanapojitambua huwa wanaona aibu kudhihirisha lile la nini la Uislamu wake. Chakula kimekaa pale, kusema bismillahir rahmanir rahim anaona aibu kusema. Ni kutofanya nini? Kuto kujitambua. Lakini wenzenu wajitambue. Wenzenu wanaweza kaingia kwenye vipindi vya dini, katika siku za vipindi vya dini mashuleni, Wakajikusanya kwa mujibu wa madhehebu yao, mkasia huku wanaimba, huyu anahubiri au wanakemea mapepo, wanaimba nyimbo zinazofanana wote kwa pamoja. Lakini nyinyi hapa tukauliza, kama mtakusanyika kwenye dini ya Kiislamu kwenye kipindi, mna wimbo upi wa pamoja wa Kiislamu ambao mnaweza kuimba kama sehemu ya hamasa yenu kama Waislamu, na nyinyi muonekane mko kwenye kipindi cha dini mnafanya mambo yenu ya dini? Hamna la pamoja. Uongo kweli? Hamna la pamoja. Wala hakuna mtu kati yenu anaweza akasimama mbele yenu akasema, jamani, leo kipindi chetu cha dini hichi kisipotee bure, hebu tutafakari kuhusu ukubwa na uwezo wa Mwenyezi Mungu. Hata kama hamna aya wala hamna hadithi, mna mambo ya discussions huwa mnafanya, mnakaa mnaanza, jamani, tujadili kuhusu Mungu. Tunafahamu nini kuhusu Mungu? Kila mmoja anasema mimi Mungu najua ndio aliyekuumba, mwingine anasema Mungu yeye ndio hivi. Kila mmoja mtakombaini mawazo yenu, mtajadili angalau baada hilo ni saa moja na nusu au masaa mawili ya kipindi cha dini. Siku hiyo mtatoka na fikra kwamba kweli Mwenyezi Mungu ndiye muumba, Mwenyezi Mungu ndiye anayeruzuku, Mwenyezi Mungu ndiye mponyaji, Mwenyezi Mungu ndiye anatoa uhai, Mwenyezi Mungu ndiye anafisha, Mwenyezi Mungu ndiye anatoa mimi riziki, Mwenyezi Mungu ndiye aliniumba mimi, Mwenyezi Mungu ndiye alimuumba baba yangu na mama yangu, Mwenyezi Mungu ndiye ametuumbia chakula, Mwenyezi Mungu ndiye ametuumbia maji, Mwenyezi Mungu ametuwekea jua na nini na mwezi, Mwenyezi Mungu ametuletea mchana na nini na usiku. Ni mambo ambayo kwa Muislamu kuyajua hayo ni sehemu ya nini ya kujitambua. Kuyajua hayo tu, ukasimama kwa fahari kubwa siku ya mkusanyiko wa watu Waislamu na si Waislamu, unaanza ninamshukuru Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi, aliyetuumba sisi akawaumba na wazazi wetu, akatuumbia na chakula tunachokula. Ukianza tu kupanga vitu hivyo, akatuumbia mchana na usiku, wewe utaonekana katika hatua fulani una maarifa kujua heshima nani ya Mungu wako. Wanavyojieleza watoto wasiokuwa Kiislamu, watoto Kristo, kuhusu dini yao na kuhusu Mungu wao Yesu, Mungu mkuu, sawa, ni tofauti na wewe kujielezea kuhusu Allah, ni tofauti na wewe utakapomueleza mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hatuna maarifa haya, hatuna. Lakini umri unazidi kufanya nini? Unazidi kwenda. Kwa hiyo Waislamu wengi, nikwambieni, Waislamu wengi wanakuwa ni Waislamu kwa sababu baba yake ni Muislamu, kwa sababu mama yake ni nani? Ni Muislamu, kwa sababu familia yake ni nani? Ni Waislamu. Lakini yeye mwenyewe umuulize kuhusu Uislamu, hana hata moja anafanya nini? Analijua. Kwa hiyo tupo katika kuhamasisha, kutaka vijana wetu mbadilike, muwe ni vijana wenye kujitambua. Na kijana mwenye kujitambua ni yule ambaye anaishi katika maadili ya mwongozo wa dini yake, namna alivyofundishwa na muumba wake, na kwa malezi aliyolelewa na nani? Na wazazi wake. Lakini kuna vijana wengi wanaishi bila kupata mwongozo wa dini, wanaishi kama vile hawana maadili yoyote waliofundishwa na wazazi wao. Kwa hiyo tunaongoza kuonekana ni vijana wa kihuni katika maeneo mbalimbali tunayoishi. Sasa tukaona ni vizuri tuwaite, tufanye mazungumzo na nyinyi, ikiwapendeza basi muunge mkono mawazo haya nayowapa kwamba sasa tupate muda wa kuwa tunakutana kubadilishana nini fikra na mawazo ya kidini, lakini twende mbali zaidi, ifikie hatua kwa wale wanafunzi ambao wenye matarajio ya mitihani mikuu ya kitaifa kama vile watu wa form 4 na watu wa form 2, si mitihani hiyo ipo sawa, tuweze kuwaandalia watu. Mimi nina uwezo wa kuwaita watu wa kuwaandaa kwa kuwapa taaluma hapa hapa. Tuna vyumba vitatu vya darasa, hata kama muwe 100 Mtatosha nafasi kubwa ya kutosha, na watu wa kufanya kazi hiyo wapo wengi wa kutosha, lakini wanawapataje? Sawa. Lakini mimi nikiwaomba nikawaambia njoo ufanye kazi hii, atakubali na atafurahi kuja kufanya kazi hii. Sasa kutokana na hili nililozungumza litatufikisha mbali mpaka kuja kufikia hatua ya kujikuta sasa kidogo kidogo tunapeana yale mafundisho nini ya msingi ya Uislamu wetu, sio mafundisho ya mtu kwenda kuwa shekhe au shekhati. Mafundisho ya nini ya msingi ya Muislamu kujitambua yeye ni nani, anapaswa afanye nini, hapaswi kufanya nini. Nafikiri mnaelewa vizuri. Mpaka huko tutakuja kufikia, ili mradi mpaka unamaliza form 4 yako unakwenda mpaka 5 na 6, utakuwa na mwelekeo mzuri, utajitambua. Mnaona mmekuja mmetukuta tuko darasani, sawa? Zile sura zilizotoka basi mliziona ni za mabinti zile pale, ni kina babu, kina bibi, kina mama ndio wanakuja humu, na wao baada ya kuambiwa jamani, sasa tujitambue kuhusu Uislamu wetu. Watu wengi tumeshakuwa watu wazima, lakini mambo ya Uislamu mengi tunakuwa hatuyafanyi vizuri. Wamekubali. Kuna watu karibia 70, karibia watu ngapi? 70, kina mama na kina baba, wengine ni wabibi kabisa wakubwa, wapo humu wanakuja kusoma na wanawahi mapema na wana ratiba yao kufanya usafi humu darasani. Kuna mafagio yako hapo, wanakuja wanafanya usafi, wanadeki, wanafuta vumbi hapo, hao kina mama na kina baba, unaona inapendeza sana, na Mungu atawapenda sana kama mtaamua kujitambua na kukubali na kujilazimisha kuelewa hili tunalowaeleza. Ninaamini tutakuwa ni watu wazuri. Sawa. Ni vizuri mimi niwatambue nyinyi kwa ukaribu zaidi, na ni vizuri nyinyi mnitambue mimi kwa ukaribu zaidi. Kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu kuna fursa mbalimbali ambazo mimi naweza nikazipata zitawahitajia nyinyi wa level yenu, lakini nitamuona nani? Sijui mnaelewa vizuri. Nitamuona nani? Lakini tukiwa na ukaribu, tukawa tuna muda wa kukutana, tunajadili pamoja, hata kama ikitokea fursa, wanatakiwa vijana waliomaliza form 4 kwenda mahala fulani ambao hawakuwa na ufaulu mzuri, mimi nitajua na vijana wangu wako pale, Mashango njoo, sijui nani njoo, nani njoo, na kwenda kukutana na hao watu, maana mimi na vijana wangu hawa. Mtakuwa mmefanikiwa au hamjafanikiwa? Hapo tunazungumza, kuna watu ambao tayari wameshapata ajira kupitia hili nalo kuambia, wameshapata ajira serikalini na kwenye taasisi za serikali wanafanya kazi. Sasa na nyinyi inawezekana mkamaliza form 4 mkawa hamna namna ya kufanya. Kwa hiyo kijana ukaamua zako ukae nyumbani usubirie kwa wale wanaekaa Nala, wanaekaa Nala onyeshe mikono. Ule Nala sina ule mpango ule wa vijana wanakaa kijiweni, mtu akihitaji mchanga kujenga nyumba anaenda mtoni na toroli wanaenda mtoni kusomba mchanga, wanapeleka kama dili. Sawa? Sasa yale ni maisha mazuri. Kijana kabisa wa Kiislamu unajitambua, wewe unakwenda mtoni kuchimba mchanga ili umpelekee mtu akapige ripu nyumbani, na hawa watakaa nyumbani, imesha feli basi, nasubiria kuolewa, si ndio hivyo? Sasa umefeli utafanyaje? Nikuulize, kama mnakataa hamtusubiria kuolewa, umefeli unafanyaje sasa? Na baba hana uwezo wa kuendeleza na shule, utasubiria kuolewa au usubiri? Sasa mnakataa nini?
Kwa hiyo tunahitaji tuwe na fungamano la pamoja, sawa? Mimi sio rahisi kuwafahamu nyinyi wote kwa pamoja, lakini nyinyi kwa pamoja mnaweza mkanifahamu, sawa? Kila mmoja kizazi chake afanya nini akanifahamu. Kwa hiyo nikuombeni kuanzia sasa tuunganishe mawasiliano nini ya pamoja, sawa? Na tuone utaratibu wa namna gani tunaweza kufanya kwa kuwa tunakutana kwa kupashana habari mbalimbali, na ije ifikie hatua kwa wale watu wanayekwenda kwenye vipindi vya mitihani au mwaka wa mtihani, tuwatafutie walimu wa kuja kufanya nini, kuwaendeleza hapa hapa. Tukiwa na ukaribu, maana yake kwamba fursa nyingi tutazipata, ni rahisi kuzitumia kwa ajili ya kuwanufaisha nyinyi wenzetu, maaskofu na mapadri na wachungaji, kupitia makongamano yao na vijana wao wa Kikristo, ndio huwa vinaibuka vitu mbalimbali, fursa mbalimbali. Kama kuna mlokole yupo manispaa, akigundua kuna jambo fulani manispaa inahitaji watu fulani kupata ajira, haraka anakimbia kwa nani? Kwa mchungaji wake. Baba, kule manispaa baada ya mwezi mmoja patatolewa matangazo ya ajira ya watu wenye sifa 1, 2, 3. Kwa hiyo naomba uwatafute vijana hao, wale vijana wanaitwa, nyie nani amemaliza form 4? Mimi. Nani amemaliza form 6? Mimi. Watu wanakusanya pale tayari mabarua nini yanapelekwa, na yule kule anasimamia mwenyewe kupenyeza zile nini barua. Mara mnaitwa kwenye interview, mara umefaulu interview, mara umepata nini ajira. Lakini vijana wengi Kiislamu kwa kuwa mpango haupo, anamaliza mpaka chuo, kwa kuwa hatuna yale mafungamano ya karibu, anakaa mtaani na vitu vyake, hajui afanye nini, hajui aende wapi. Sasa maisha haya ya namna hii mtapendelea nyinyi muendelee nayo? Na hapana. Kwa hiyo mko tayari kubadilika na tuanze mfumo mpya? Na kabla sijamaliza mazungumzo yangu, ninaomba tuwe na nini na kuchangia hoja kwa pamoja. Kama mmenielewa, mmenielewa vipi? Na jambo lingine lipi mnaweza mkaona ni muhimu kutokana na mazungumzo yangu mmoja mmoja, jinsi wasomi tuanze kuchangia nini hoja. Jambo hili mmelipokea vipi na mnalionaje? Na ili tufikie mafanikio zaidi tufanyeje? Tuongeze jitihada zipi? Tutumie mbinu zipi? Ninaomba tuanze kuchangia hoja. Mimi huwa naona mnavyo, si mna vile vipindi vya hoja eh? Mtu anajieleza pale, watu wanajiao kwenye magrupu mawili, wanayekubali na wanaopinga. Kwa nini unakubali? Utoe hoja. Kwa nini unapinga? Utoe hoja. Si mambo ya kawaida mama. Sasa nimesema haya kwa utangulizi niliotoa. Najua nyinyi kwa sasa ni waelewa, bila shaka mmenielewa. Kama mmenielewa, mnasema nini katika haya niliyoyatanguliza? Ninaomba sasa tuweze niwapime na nyinyi waone mkoje, nione je, tunaweza tukafanikiwa tunakwenda au vipi. Naomba kutoa hoja, nakaribisha hoja. Naam. Naam.
Pia mimi nilikuwa naomba kitu kimoja.
Kuna wazo moja ni vizuri kama jinsi.